31 hiyo hiyo tuna mchezo Babati. Kwa hiyo tunakimbia kwanza, tukimaliza hapo, na mbio ni asubuhi, hakunaga mbio za mchana. Mbio ni asubuhi. Tukimaliza kukimbia tunaingia mgari, safari tunaelekea Babati, tunakwenda kumnyonyoa mtu mnyama anaingia zake fainali. Kama hauwezi kukimbia, toa mchango wako, changia fedha yako hapo asubuhi, wewe njoo zako Babati, waache wenye afya wakimbie. Ukirudi utapewa matokeo, nani kashinda, nani kawa mwisho. Lakini lengo sio kumtafuta wa kwanza na wa mwisho, lengo ni kuboresha huduma za afya katika hospitali yetu ya Kilutheri ya Haydom. Hilo ni la kwanza. La pili, tarehe 31 tuna mchezo mgumu sana dhidi ya
Wanyaturu.
ni jirani zenu. Mpo? Wewe ni Singida au? Ni mchezo mgumu kwa maana ni ngumu kumfunga mtu mara mbili ndani ya muda. Unamfunga lakini ndani ya muda mfupi lazima itakuwa na ugumu wake, kwa sababu tayari tumecheza jana, yapo makosa ambayo ameyafanya, anakwenda kuyafanyia kazi ili tarehe 31 awe na mchezo mzuri ya ule ambao umepita. Kwa hiyo kila mwana Simba wa hapa Haydom atambue ya kwamba tuna mchezo mgumu kweli kweli. Lakini tunapozungumzia ubora ama standard, sisi na Singida ni mbingu na ardhi. Tumewaacha mbali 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 kweli kweli, tena mbali sana. Na tena mbingu yenyewe ninayozungumzia hapa sio hii tunayoiona, ni mbingu ya saba. Na ardhi tunayozungumzia hapa sio hii tunayokanyaga, ni ardhi ya saba huko chini kabisa kwenye magma huko, kwenye mavolkano huko ndio wanapatikana wao. Kwa hiyo ni mbali mbali kweli kweli. Lakini kwenye mpira kila kitu kinawezekana, inategemea mpinzani siku hiyo ameamkaje na nyinyi siku hiyo mmefanya makosa gani, na hatimaye mnaweza mkaadhibiwa. Lakini sisi lengo letu ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC ambao tutachukua tarehe 15 ya mwezi wa 6 na kuchukua ubingwa wa kombe la CRDB. Tarehe 15 ya mwezi wa 6 tuna mchezo wa dabi. Mchezo huu una option mbili. Wakija tunachukua ubingwa, wasipokuja tunachukua ubingwa. Kwao hakuna hafadhali. Ndio hiyo anasimama, ukisimama nchale, ukinama nchale. Kwa hiyo wakija sisi tunachukua ubingwa tarehe 15, wasipokuja tunachukua pointi 3 na magoli 3, mnyama anakuwa bingwa, kazi inakuwa ni nyepesi namna hiyo. Wachague wao sasa wanataka kuchukua ubingwa kwa njia gani, wasuse ama waje tuchukue ubingwa kiulaini. Huo ni kwenye upande wa NBC, hesabu zetu zimeshakaa sawa sawa. Kwenye ligi kuu, kwenye kombe la shirikisho la CRDB ndio tunakwenda kupepetana na Singida siku ya Jumamosi. Hatusumbui na yeye, tushampelekea moto mara hizi, bado mara moja kesho kutwa Jumamosi tuwe tumemfanya kama samaki, unakula huku unapindua huku, walete 3-0. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujipange, twende tukaipe support timu yetu ya Simba, twende tukampeleke moto, twende zetu fainali. Na fainali tunaitaka sana, kwanza kwa sababu tunataka ubingwa wa CRDB, lakini pili kuna mtu tuna shida naye kwenye hatua ya fainali. Sisi ndio timu bora Mpaka muda huu nazungumza nanyi ndugu zangu wana Haydom, na hilo linathibitishwa na mafanikio ambayo tumeyapata kwenye michuano ya CAF msimu huu. Wengine wote waliishia hatua ya makundi, wengine wakaishia hatua za awali. Mnyama Simba tumefika mpaka fainali, na yaliyotokea mmeyaona. Vinginevyo mnyama alikuwa anachukua ubingwa juzi tarehe 25 pale Amani. Lakini hatujakata tamaa na wala hatujavunjika moyo. Tunachukua hilo kama somo, tunajipanga zaidi kwa msimu ujao. Ndiyo maana tunasema hii tunabeba, tunaiongezea neno pale mwakani. Hii tunabeba
Mwakani.
Mwakani, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kupigania tena.